Bora kibaya kisicho na kasoro kuliko kizuri kinachokuwa kina kasoro. It means kwamba kinachofaa kwa kuonwa na macho hakiwezi kuufaa moyo. Kinya kinya, Mr. Level Spirit back again. Is high measurement attitude, the button of success, the system charge. 5 years is a guarantee. Yeah, to go. Siku zote nafasi hujaga wakati sahihi, lakini huwa hatuuoni wakati sahihi kwa nafasi sahihi, badala yake tunauona wakati sahihi kwa mambo yasiyokuwa sahihi, na ndo hapo moyo hudanganywa na mambo mazuri yasiyo na uhai. Na ikumbukwe siku zote kwamba mambo ambayo huyataki na ambayo huyapendi ndo huwa salama ya njia uipitayo siku zote, lakini mambo ambayo unayapenda na kuyahusudu inaweza ikawa ndo sababu kubwa ya kuharibika kwa njia unayoipita kila siku. Unajua, haitoshi, nafasi sahihi huja pale ambapo mambo mawili yanapozua gumzo na mabishano makali nafsini mwako, lakini hapo utaona sometime kuna jambo naliona rahisi zuri lina faida pia, hapo hapo kuna jambo utaona ni gumu, halieleweki, uanzie wapi, majibu yake bado yanakuwa yana maswali. Sasa basi, nafikiri hapo jambo gumu ndo linakuwa msaada kuliko lile jambo jepesi, sababu jambo zuri na jepesi litakupa majibu ya haraka, utajisahau na kuona umemaliza, lakini lile jambo gumu litakufanya uende kikamando, kiumakini, kuangalia vizuri vyote vionavyo na kujiuliza maswali mengi sana juu ya yote. You know what? Sometime jambo baya linaweza kukufaulisha vizuri kabisa, lakini jambo zuri linaweza kukufelisha na kusahaulika kabisa. Unajua, kesi kubwa katika haya maisha, tumekuwa ni watu wa kuidanganya mioyo yetu kwa uzuri wenye ubaya ndani. Kumbe tunatakiwa kuiambia mioyo yetu ukweli kwa ubaya wenye uzuri ndani. It's not easy, it's not easy to understand it, but I hope you will make it. And I know you want a top city or number one, so use perfect vision. 90 degree square local professor is HMA, high measurement attitude. Khubukhenga twita khokhiye balukosi. Njombe is my region, street is my teacher. Check it out.